Na mbali na mtazamaji, ni kwamba serikali imeraiwa kuanzisha kampeni ya kutoa chanjo kwa watoto walio na umri wa kati ya miaka 12 na 18 huku taifa likikabiliwa na wimbi la saba la ugonjwa wa COVID-19.
Na maambukizi ya korona yanatarajiwa kuongezeka hasa katika kipindi cha likizo na sherehe za Krismasi.
Na kama anavyoarifu Brenda Wanga ni kwamba wananchi wanahimizwa kurejelea tahadhari walizokuwa wakichukua kama vile kuvaa maski, kuweka umbali na kudumisha usafi.
Ni siku 968 tangu kisa cha kwanza cha ugonjwa wa COVID-19 kuripotiwa humu nchini, na hadi sasa ugonjwa huu ambao unahangaisha dunia nzima bado unaendelea kuripotiwa humu nchini, takwimu za Wizara ya Afya zikionyesha maambukizi ya COVID-19 yanapanda. Katika kipindi cha miezi miwili, idadi ya walioambukizwa imekuwa ikiongezeka. Kufikia mwisho wa mwezi Oktoba, watu 34 kati ya watu 452 waliopimwa virusi vya korona, idadi hiyo ikiongezeka hadi maambukizi 101 kutokana na sampuli iliyochukuliwa kutoka kwa watu 1286 wiki jana. Kiwango cha maambukizi kikipanda hadi asilimia 15 kufikia leo, ambapo watu 60 kati ya sampuli ya watu 397 zilizopimwa wameambukizwa. Wataalamu wa afya wanasema wimbi la saba la COVID linashuhudiwa humu nchini.
You'll observe that there's a lot going on in terms of people having infections, flu-like infections. We are at the alert threshold of wave resurgence.
Mshiriki wa mipango ya COVID eneo la Ziwa Victoria anachora taswira ya kuhofisha. Makadirio yanaonyesha kuwa watu 23,000 wataonyesha dalili za maambukizi na kuhitaji kulazwa hospitalini, huku watu 2,070 wakiambukizwa ila hawataonyesha dalili. Wimbi la saba linatazamiwa litasababisha vifo vya watu 50.
It's not going to be severe like Delta. It's going to be mild. We are most likely to see people with flu-like symptoms, but since we are not doing testing, the reported figures will be low, but it's not going to be severe.
Hali hii inajiri wakati ambapo wananchi wamepuuza kabisa tahadhari ya Shirika la Afya Duniani na Wizara ya Afya ili kujikinga kutokana na maambukizi. Watu 5,600 wamefariki kufikia sasa kutokana na virusi hivyo. Wataalamu wa afya sasa wanaitaka serikali kuhakikisha Wakenya wanajikinga kutokana na maambukizi.
What we tell people is that public health measures should be employed all the time. They should be employed as you expect a surge. They should be natural ways of living.
Wimbi la saba lililoanza mapema mwezi huu linatarajiwa litafikia kilele katikati ya mwezi Disemba hadi mwezi Januari na kuendelea kwa siku 63.
Is obviously going to be rising. We expect that season we have more people getting infected. We expect we'll get more and more because there's movement. Because again, as we've said before, the COVID virus is transmitted by individuals. So you receive it, or I get it, I move, I infect other people. And the more you infect, the more geometric it goes.
Wizara ya Afya inaraiwa kuimarisha kampeni ya chanjo. Kufikia sasa, jumla ya watu milioni 22.6 wamepata chanjo, watu milioni 18 wakiwa ni watu wazima, milioni 2.7 wakiwa wa umri wa kati ya miaka 12 na 18, huku watu milioni 1.6 wakipata chanjo ya ziada. Kampeni ya chanjo sasa inalenga walio na chini ya miaka 18 ili kuzuia maambukizi kusambaa kutoka kwa watu hawa hadi kwa wakongwe na watu walio na matatizo ya kiafya. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.